Mimi kwa majina ninaitwa Desiderius Matias Bitesigirwe.
Mm. Mm.
Niko mtu wa Busangaro Kanogo.
Mm.
Mimi kuanzia mwaka 95, miaka ya nyuma hiyo, kuanzia kama 90 hivi, wachawi walinishambulia sana kwenye mji wangu, wakaanza kuniroga, pengine wanatega hata vidawa vyao ninaviona. Alafu wengine wakaanza kuniambia kwamba iwe isiwe mpaka tutakuua, labda upite mbinguni. Basi mi kwa uamuzi nikaamua kwenda kutafuta madawa ya kudhibiti hao wachawi. Nikamwona mganga mmoja akaja akanikinga madawa, akachanja watoto wangu, alafu akanipeleka kule Minziro, akanipa dawa za kutibu, alafu akanifundisha ujanja wa kuwaibia watu. Yaani mtu aje, jinsi ya kumwambia kwamba kwako kuna pembe, jinsi ya kumwambia kwako kwamba kwako kuna majini, hivyo vyote akanifundisha. Lakini madawa akawa amenipa kwa miaka hiyo yote. Nimemaliza kipindi cha miaka 16 nikiwa ninaendelea kutibu vichaa na watibu, lakini ninatumia zana za kifaru. Kumbe sio kifaru, mimi mwenyewe ndio nilikuwa nabadilisha sauti. Na miaka hiyo watu hawakuweza kunigundua. Nilipelekwa Karagwe hii yote nzima nilizunguka. Nani Kyerwa bado ilikuwa Karagwe nilizunguka. Rwanda nilipelekwa, Biharamulo nilipelekwa, Ngara nilipelekwa, lakini sikuweza kugundulika. Nikawa ninatumia sauti, watu ninawadanganya, inakubali. Wananipa hera, wananipa ng'ombe, wananipa mbuzi, wananipa kila kitu. Sasa kwa muda kuanzia mwaka 2010 mtoto wangu akaugua miguu. Nikamtibu kwa dawa zangu ikashindikana. Nikampeleka kwa waganga wengine wenzangu ikashindikana. Nikawa nampeleka hospitali, anapona mwezi mmoja, mwezi wa pili ninamrudisha. Aliugua miaka 6 yote. Basi hera nikatumia hera nyingi sana za kuweza kumpeleka kwenye matibabu. Anapona anarudiwa, anapona anarudiwa, anapona.
Wewe ulikuwa mganga. Unaagua watu. Mji mzima wanakujua.
Yani nilikuwa napelekwa kila sehemu.
Aha. Kwenda kuagua watu.
Wananifuata mpaka nyumbani.
Unawafanyaje ili kuwaagua? Unawafanyaje ili kuwaagua?
Nilikuwa natumia sauti kwenye giza, inaonekana kwamba ninatumia kifaru.
Mhm.
Kumbe hakikuwa kifaru, mimi mwenyewe ndio nilikuwa tunazima moto, ninabadilisha sauti na watu wanaridhika kwamba nina kifaru.
Aha, ngoja kidogo. Wakiwa pale kwenye kilindi chako,
Sio kwenye kijiji changu, kokote nilipokuwa napelekwa.
kwenye kilinde. Sawa, ukiwa kwenye nyumba hiyo kwa mfano, kwenye mkeka.
Kwenye nyumba natandika mkeka, naweka madawa yangu yote.
Mhm.
Ninapaswa kusema ukweli kwa sababu hapa sipa kuchezea.
Sawa sawa kabisa.
Ninatandika mkeka, naweka dawa zangu zote, naweka zana zegezege, kila kitu, matunguli matunguli yote nayaweka hapo.
Mm.
Alafu nikimaliza kuyaweka hapo, ninafanya ujanja wa kuwapekua.
Mm.
Mwenye wemba alete, mwenye kipini alete, mwenye pesa ya chenji alete, mwenye tochi alete. Kumbe ninakwepa wasije wakafanya nini? Wakanimulika. Wanasalimisha hivyo vitu. Halafu ninatoa sauti.
Unazima taa.
Ninazima taa.
Aha.
Ninaanza kuita, wanapiga makofi, ninaimba nyimbo mbalimbali. Basi baadaye ninagonga mimi mwenyewe kwenye mlango. Sasa wanatetemeka, wanaanza kupiga makofi kwa wingi. Sauti sasa zinajitokeza kwangu. Ninasema sauti ambayo sio ya kwangu, ninabadilisha kabisa. Wanaridhika, ninamwambia una mapembe, una nini, umerogwa. Kumbe mimi ninabuni dawa za kumpa.
Mm.
Nachanganya dawa za malaria, nachanganya dawa, kuna ugonjwa wanauita mfumbi wa kichwani kama ni kichaa. Ninachanganya tu madawa ya kubunibuni, unaona mtu amepona, wanasema amefanya nini? Ametutibu. Basi wakaanza kukua, wanaambizana kila wakati, ninapelekwa huko, napelekwa huko, napelekwa huko. Sasa ndicho kipindi baadaye mtoto wangu akaja kuugua.
Kwa hiyo ulikuwa na vitu vingi sana pale vya kutisha.
Vya kutisha, sauti za kuwatishia.
Ulikuwa na nini? Ulikuwa una nini na nini?
Nilikuwa ninatumia nani kakoroboi, hutu tuchupa twa nani twa kama kakoroboi, ninakatoboa toboa matundu matundu, ninaweka mawe, yale mawe meupe, alafu ninaweka kamuti, ninachomeka kama hii meki ilivyo.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa ninapozungusha hivi cheche zinawaka, alafu ninabadilisha sauti.
Mm.
Wanaridhika kabisa. Mtu ananipa pesa hata awe nani, hata awe nani, mpaka atanipa pesa.
Kwenye giza hapo.
Kwenye giza.
Wewe unatiki.
Ninazungusha sasa, ule moto unawaka, ninatoa sauti. Wanaridhika kwamba ni kifaru chenyewe, wanatetemeka, hata angekuwa nani mpaka atetemeke. Basi
Sikia maneno hayo. Ngoja kidogo, twende pole pole. Unaweka mapembe ya ng'ombe, mapembe ya nini kwenye sehemu yako?
mapembe niliyokuwa nayatumia sana sana, nilikuwa natumia kama pembe la nyati. Ninaliweka tu vidawa vyovyote vile, alafu ninatafuta ile inta ile ya asali, ninafunika kwa juu, ninaweka shanga. Sasa ndicho ninakisimika pale kwenye nyumba ya mtu nimefika au kwangu, wakija wagonjwa, ninakisimika pale mlangoni, alafu na mimi nakaa pembeni, ninaweka na machupa ya madawa yote, alafu na hutu wa kuzungusha zungusha hutu tuzegezege hutu, kuwashawasha moto wa kuwatishia.
Kuwashawasha moto wa uongo na ukweli. Na wewe unajua unachokifanya kwamba unawadanganya
Watu wakaridhika. Nilikuwa najua kabisa kwamba ninawadanganya, ni uchumi wa kutafuta hela, labda tu dawa nilizokuwa nikiwapa zilikuwa wengine waliwe wengi walikuwa wanapona magonjwa tu, ni magonjwa ya kawaida, ni magonjwa ya kawaida, lakini mimi ninabadilisha, unakuwa ni uchawi kwamba umerogwa.
kwa imani yao.
Lakini katika miaka hiyo yote nikawa ninamuomba Mungu, kwa sababu nilikuwa nasali Romani kwamba Mungu wangu nisamee, watu wasikatane mapanga, hiyo dhambi ikaja kwangu.
Kwa hiyo ulikuwa unawasingizia amekuroga fulani.
Mungu wangu nisamehe
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ulikuwa unasingizia kwamba amekuroga fulani, unawaambia uongo ili wagombane huko.
Yani ramuri ya kuchonganisha kusudi mimi nipate nini?
Ela.
Nipate uchumi.
Okay, kwa hiyo unawapigia ramli ya kuchonganisha. Okay, sawa sawa.
Nilitumia kipindi cha miaka 16. Miaka 10 hapo mtoto wangu bado alikuwa hajaugua. Kipindi cha miaka 6 hiyo mtoto wangu akaugua. Aliugua miaka 6. Kuugua miaka 6 nikaweka dawa zangu ikashindikana. Nikapeleka kwa waganga wenzangu ikashindikana. Nikampeleka hospitali. Nikawa ninamleta Murusaka hapa kwa nani, kwa mganga Karema, wanamtibu, wanaweka sindano kwenye mishipa anapona. Nikimrudisha nyumbani anarudiwa, nikimrudisha nyumbani anarudiwa, nikimrudisha nyumbani anarudiwa, mpaka mwisho pale wakaniambia kwamba huyu mtoto anastahili kwenda kwenye maombi. Basi aliporudiwa huo ugonjwa, nikasema ngoja kwanza nimpeleke tena kwa mara hii moja. Nikiona tena amerudiwa lazima nifuatilie maombi. Lakini nikawa roho yangu inawakataa warokore. Nilikuwa sijawa na imani kwamba warokore wanaponya.
Haya, tufanye hadithi kuwa fupi. Ulikuwaje mpaka ukaokoka?
Kuja kuokoka sasa yule mtoto, wakati mara ya mwisho nimeisha na mimi kuwa na maamuzi ya kusema kwamba atakapoendelea kuumwa nitampeleka kwa warokore. Wakaja Askofu Filbert huyu baba yetu akaleta maombi pale kwetu. Mimi niko shambani masaa ya jioni jioni, saa kama saa 9 hivi. Basi mimi nilipotoka shambani, jirani yangu akaniambia, kijana mmoja, kwamba nimeokoka na mtoto wako ameokoka alafu amepona. Nikasikia uchungu, huyu ananidanganya. Huyu mtoto anaweza kupona kweli? Ambaye amelala kabisa, miguu inamuuma, haamki, hajigeuzi. Kuja kufika kwangu nikakuta watu wamejaa nyumba na mtoto amekaa wakati alikuwa hakai. Nikamuuliza, kweli umeokoka? Akasema nimeokoka. Hao nani watumishi wa Mungu wameshaondoka. Umepona kweli? Akasema nimepona kweli. Nikasema simama nikuone kama umepona. Mtoto kweli akasimama. Aliposimama nikaona maajabu kuona mtoto ambaye alikuwa ameisha shindikana, hawa wamemuombea warokore, amepona. Basi nikaenda nikalala kitandani. Kulala kitandani kwa kweli sikupata usingizi. Nikasikia ninafikiria mambo mengi, hivi huyu mtoto ameponaje? Asubuhi yake nikamuita, akatoka kula alikolala kitandani, akaja kwenye kitanda changu. Nikasema sasa hivi piga gwaride nione kama umepona miguu. Mtoto akapiga gwaride.
Alipopiga gwaride nikaona maajabu, nikafikiria kwamba Mungu ndiye anaweza. Basi kufikiria kwamba Mungu ndiye anaweza, nikaona hawa warokore labda ni wachawi. Kwa nini warokore wamuombee mtu apone? Sasa yule mtoto nilipomhoji sana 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 kwamba uliponaje, akanieleza kwamba kuna kanisa moja liko Kishao. Kipindi niko Mrusaka nilikwenda, wanafungua hilo kanisa, tukala chakula, tukanywa chai.
Haya. Kufanya hadithi kuwa fupi. Baada ya maombezi mtoto amepona, uko huru sasa.
Alipona. Alipomaliza kupona, na mimi nikahaidi kwamba ikifika miaka hii miwili kabla hajaugua, na mimi uganga nitauacha. Sasa ilipofika mwaka mmoja na miezi 11, nilitoa maamuzi kwenda kwa mchungaji ambaye ni mchungaji Phineas Elisha, ndio mchungaji wangu.
Okay.
Kwenda nikakuta hayupo, kumuita kusudi aje achome yale mambo. Nilipokuta hayupo, nikarudi nikaja yale mambo nikayachoma mimi mwenyewe. Kesho yake akapata taarifa, akaja akaniombea.
Kwa hiyo sawa sawa. Kwa hiyo mpaka leo umeokoka, uko shwari.
Sasa kilichonirudisha nyuma kidogo, kuanzia mwezi wa 7, shetani unajua ni kama chui ni mwizi. Nikaanza kudanganya danganya watu kwamba nipe kadawa kakulima, nipe nini, si ulikuwa unavijua. Wakati ninatengeneza hata mapombe nikaanza hata kuyanywa. Baadaye nikajigundua kidogo, nikarudi kwa mchungaji nikatubu. Sasa kilichonituma niseme hivyo, majuzi majuzi watu wawili wakaja, nikawapa ushauri na wao waokoke, wasiende kwa waganga, wamekuja kutafuta dawa kwangu. Wakashindikana, wakakataa. Nikawaelekeza kwamba kama mmekataa kwenda kanisani, haya nendeni kwa waganga. Lakini walipotoka nikasikia hofu, kwa nini nimewashauri hivyo? Nimewashauri kwa nini? Basi nikasikia hofu nyingi sana. Sasa hapa jana ni juzi tulipokuja kwenye semina hapa, kwenye semina humu nikasikia watu wanasema mimi ninaumwa, nimeshazunguka kwa waganga. Nikasikia nimewahurumia, nikaona wameibiwa, nikaona niliseme ili kwenye semina hii watu kutoka nchi mbalimbali twende tunaambizana, hakuna uganga wa kienyeji. Uganga wa kienyeji ni wizi. Ndiyo maana nikasema ninaomba tukienda nyumbani kwetu tuseme kabisa kabisa, nami sitarudia kutoa ushauri wa namna hiyo. Ninaomba niombewe, mtu akija nimpe ushauri wa kanisani tu, masuala mengine hapana. Watu waokoke, Mungu ndiye anaweza, Mungu ndiye anatosha, Mungu ndiye muweza yote. Hakuna cha mganga, uganga ni wizi tu.
Makofi na vigelegele. Haya, piga magoti. Baba, katika jina la Yesu Kristo, roho hizi za kichawi na kiganga ndani ya baba huyu zihame. Roho Mtakatifu uchukue nafasi, mpe baba huyu rehema na neema, asimame imara, hata wahubiri watu kuja kwa Yesu badala ya kwenda kwa waganga. Kama alivyozungumza hapo mbele za watu, uganga ni wizi, uchawi ni wizi. Bwana, umpe neema waganga wengine waweze kuokoka kama huyu na kuacha biashara hizo katika jina la Yesu. Pepo wa uongo ahame. Tangu sasa Yesu awe nawe katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Piga makofi na vigelegele.